Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasi ya Sylvester, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, hususan kuhusiana na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Fadlu Davids baada ya tetesi za muda mrefu kwamba ataondoka kwenye klabu ya Simba, na hivi juzi baada ya mchezo wa kule Botswana dhidi ya Gaborone kumalizika, ndio mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba huenda ukawa ndio mchezo wake wa mwisho kukaa kwenye benchi la Simba Sport Club. Lakini pia tumeshuhudia jana kikosi cha Simba kikirejea jijini Dar es Salaam bila uwepo wake yeye, lakini ndivyo ilizidi kuongeza maswali mengi kujiuliza wadau mbalimbali kuhusiana na yeye kuwepo ama kutokuwepo kwenye klabu ya Simba. Lakini tulijaribu kuzungumza na viongozi wakasema kwamba watalizungumza na leo klabu ya Simba rasmi imetoa taarifa official kwa vyombo vya habari, lakini pia wadau na mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club kuhusiana na wao pamoja na kocha wao aliyekuwa kocha wao mkuu, kocha Fadlu Davids, na taarifa naisoma kama ilivyoandikwa na klabu ya Simba. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni kwa matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Lakini pia klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia ligi ya NBC. Uongozi wa klabu unamtakia kila la heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Septemba 22 mwaka 2025. Sasa ni rasmi klabu ya Simba na kocha Fadlu Davids ndoa yao imevunjika rasmi, lakini tumeona pia kwenye mitandao ya kijamii kocha huyo akitambulishwa kwenye klabu ya Raja Casablanca, klabu ambayo amewahi kuhudumu huko kabla hajaja Simba Sport Club. Bila shaka basi kila kitu kitakuwa kimekwenda vizuri na wanasimba wameshaelewa nini ambacho kinaendelea, na sasa kilichobaki ni kuendelea kutafuta mwalimu mwingine ambaye atakwenda kukinoa na kukisimamia kikosi cha Simba Sport Club kuhakikisha kwamba yale ambayo wamekubaliana kwa msimu huu yanakwenda kutendeka kama ambavyo walikuwa wamepanga. Ni habari inaweza ikawa isiwafurahishe sana wanasimba, lakini inabidi wapokee. Kupitia M15 TV natoa shukrani zangu za dhati ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la M15 TV, lakini YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Kaa karibu nasi kwa ajili ya kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasi Sylvester ambaye nimekusomea ujumbe huu kutoka Simba Sports Club. Mpaka wakati mwingine, nashukuru sana.